UPOFU wa hisia.
Edina, mbona sikuelewi? Yaani tokea jana huko sawa kabisa na kuona. Yaani kama kuna kitu unanificha hivi, una shida gani kwani?
Wewe acha tu ndugu yangu, yaani sina hata nguvu ya kuongea.
Kwa nini?
Hata sijui nianzie wapi, sijui kabisa, yaani nianzie wapi sielewi. Kilichotokea huyo Tariki nilomwamini, yaani nilimwamini, narudi shule huku kwa ajili yake, si ndio ile siku ambayo naenda kwake kwa Tariki. Nimeenda vizuri, natoka nakutana na mwanamke nje, naye ndo anaingia. Cha ajabu sasa, huyo mwanamke kaanza kuniuliza wewe nani? Mimi nani? Sasa anasemaje, wewe hujui kama huyu Tariki sijui nini? Sasa nikamwambia mimi nani, kwani wewe hujui mimi nani? Nikamwambia Tariki, kwa nini kinaendelea? Yule mwanamke akaanza kusema eti Tariki, chagua mmoja kati ya huyu, chagua mmoja. Ndio mimi sasa nikapata kwamba huyu kumbe mchumba wake huyo mwanamke mwenyewe. Sasa kwanza ungemwona linene likubwa limepanda hewani hilo, ni hata ndani na Tariki hata kidogo, sijui senzi zake sijui amekosa.
Shoga, ni Tariki kweli?
Tariki ndio huyu, na hapa hata nguvu sina ya kuongea,
Mbona Tariki hafanani kabisa na hayo mambo? Ila wanaume. Yaani Tariki vile jinsi anavyoonekana mpole, mtaratibu, kumbe ndo ana mambo ya kinyaa kiasi hicho.
hata mimi mwenyewe sijaamini. Basi bora hata angetoka hata na wanawake wengine. Linene jeusi ti shoga yangu.
Yaani nacheka kama mazuri. Sasa kama yaani umeshaliona limama, jitu zima, cheusi mangala ti. Asikupe pressure bwana. Mimi nahisi Tariki ilo limama linamuonga. Analitumia tu kwa analichezea, ila sidhani kama atamuoa. Ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani ondoa shaka kabisa.
Yaani ameniumiza sana, yaani sitaki hata kumsikia, yaani hata kumuona sitaki tena, yaani mpaka najuta kwa nini nimeanzisha mahusiano na yeye. Bora tu ningekuwa namsikiliza mama nyumbani, ningesoma zangu tu tena nisingeyaona.
Ila usijali bwana. Mimi niko pamoja na wewe, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Naamini atapita tu haya. Asikupe pressure hilo limama.
Ah, sawa, hamna shida, mimi nakuamini.
Ndio hivyo shoga yangu. Ondoa shaka, yaani sijakuzoea ukiwa hivyo bwana. Yaani umepoa, yaani umenyooka, yaani changamka bwana. Njoo nikuhug. Changamka bwana, sijakuzoea ukiwa hivyo mama.
Kumbe UPOFU wa hisia.
Alima, Alima, bado umelala? Shikamoo shangazi. Marahaba, hujambo? Umeamkaje? Vipi? Una shida gani unalala mpaka sasa hivi? Uchovu gani umechoka? Ah, haya amka, amka kumekucha. Amka unifuatie mafuta pale nikaange haraka haraka. Manake wateja wanawahi na wanakuta mimi nimeshachelewa. Mwambie afanye kama tunavyofanyaga, sawa? Changamka haraka. Nimeenda kazi nimerudi, wewe bado umelala kweli? Changamka.
Sikujua UPOFU wa hisia. Kumbe UPOFU wa hisia. Kumbe, kumbe.
Wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia.
Dina. Dina.
Mama,
Unawaza nini binti yangu?
mbona tu mtihani mama?
Ah. Unawaza mtihani?
Ndio mama.
Yaani hicho ndicho kitu ambacho napenda kukisikia siku zote kwenye masikio yangu. Hakuna kitu kingine ambacho mimi nafurahishwa nacho kama nikisikia wewe una focus kwenye kusoma. Sawa? Naomba ukazane kusoma mwanangu. Nataka nifute ile dhana ile ya kusema kwamba masingo mama hawawezi kulea watoto vizuri. Wakilea watoto ni lazima wawe machangudoa, wawe madada poa. Mwisho wa siku binti anakuwa anaenda anauza sijini basi, yani zile kazi ambazo zimedharaulika. Nataka hiyo kitu itokee kwako wewe, uwe kama mfano, wasitudharau sisi. Na ndio maana mamako napambana Dina. Sikae na wewe tukaongea tukapiga story vizuri. Naweza nikaondoka hata wiki mbili tatu, niko huko nahangaika natafuta pesa kwa sababu huwezi kusoma kama mimi sina pesa. Na ndio maana mamako nahangaika. Unanifurahisha sana mwanangu. Soma.
Sawa mama.
Kwa hiyo mwanangu, naomba nisikuchoshe. Endelea kuwaza hilo ambalo liko ndani ya kichwa chako. Mitihani inakaribia. Mimi ngoja nitoke, nitarudi baadaye kidogo. Sawa.
Sawa mama.
Baadaye.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia.
Je, kuna vitu bado vinanichanganya sana. Umenipa ushauri mzuri sana mwanzoni, lakini mpaka dakika hii sioni majibu ya aina yoyote yale. Yaani sijui mimi naanzia sehemu gani naishia wapi, sielewi.
Sasa hapo au ana changamoto Halima.
Na wasiwasi pia, huenda mtu kapata ajali au anaumwa na ndio maana anajibu chochote kile.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje bosi?
Nisikilize. Hapa cha kufanya mimi inabidi niende tena kwao.
Kwao.
Niende kwao.
Kwao.
Ndio.
Ah, kweli umeamua.
Nataka niende kwao kujua huenda ana shida yoyote na ndio maana apokee simu wala ajibu chochote kile. Sio kawaida yake hata kama tumegombana lakini sio kihivi aisee.
Lakini mimi nitakusindikiza bosi wangu. Lakini kwanza tule kwanza chakula. Alafu kisha tujiandae twende kwao.
Naona kama haina muhimu pia. Acha tu niende hivi hivi bila chakula.
Inabidi kwanza bosi ule kwanza kwa sababu haujui nini kitaenda kutokea kule. Kwa hiyo inabidi kwanza tule alafu kisha tujiandae twende kwao.
Ah, sawa. Umeandaa chakula gani?
Wali samaki.
Nimekwambia mimi napenda ugali samaki. Unaenda tangu na wali samaki.
Basi fanya kwa leo bosi wangu, nisamehe.
Basi twende tukale.
Imani, kitu ambacho kimefanya nikutafute ni kwamba sikuwa na chaguo jingine lolote ambalo ningefanya zaidi ya kuja wewe unipe sikio unisikilize, na naamini utanisaidia.
Kitu gani?
Siko sawa na Dina kiukweli, na mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe simu hapokei wala meseji hajibu. Na kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji unisaidie ni kwamba yule wewe ni rafiki yako, Unaelewa? Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo pengine akakusikiliza wewe kuliko hata mimi.
Hivi unajua Tariki umezingua hapa kubwa eh? Yaani tulikuamini. Nilikuamini. Yaani sikutegemea kama utakuja kufanya ujinga kama uliofanya.
Imani, mimi ni binadamu unajua. Na licha ya yote ambayo yamepita, unajua kabisa kwamba yani kutokana na situation ilivyotokea, mimi binafsi sikutegemea na wala sikujua kama ningeweza kuonana naye tena. Kwa hiyo nimeteleza tu kibinadamu, nimeteleza, lakini sikuwa najua kama ningeweza kuonana naye tena Dina.
Umeteleza.
Naomba jitahidi ongea naye. Angalau tu anipe muda wa kunisikiliza. Pokea hata simu. Nampenda sana Dina.
Una uhakika? Yaani sio hapa najitoa namfuata mtoto wa watu, naanza kumwambia muelewane muwe sawa, alafu unakuja kurudia upuuzi uliofanya.
Yaani cha kukuthibitishia ni kwamba hata kama itatokea mtu ambaye ataniambia kati ya Dina na Halima nichague yupi, wewe unajua kabisa kwamba mimi nitamchagua Dina. Kwa sababu unajua ni jinsi gani ambavyo nampenda. Hata kama itatokea mtu atanishikia hata kisu, nitamchagua Dina. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana, kaa naye chini. Ongea naye vizuri kama rafiki yako, atakuelewa na atanisikiliza.
Haya sawa. Ila Tariki, huyo mtu mnene kibonge mwepesi wewe anakupa nini? Maana nimesikia ni tipwa tipwa tetema, kitu cheusi. Anakupa nini? Yaani hadi unamsahau mtu wako. Mmetoka mbali. Mtoto wa watu yani akai halali anakuwaza wewe na yani wewe ndo mtu wake wa karibu, yani wewe ndo kila kitu. Alafu unakuja kumfanyia ujinga kama huo kweli?
Imani, kama inawezekana, naomba nisaidie tu niongee naye.
Ila sawa, mimi nitajaribu kuongea naye kama akinielewa haya.
Sawa, hamna shida.
Haya, kwa heri.
Sawa basi, hamna shida. Asante.
Lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili ni kosa, kwani kurudia kosa ni kosa, nimekosa. Na mimi sipendi kurudia kosa, nimekosa, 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 nisamehe. Hey, nimekosa, nisamehe, nisamehe. Lile kosa nilikosa, ninakiri nilikosa.
Yangu zamani kwanza ile birthday. Hivi unaona kwanza jinsi vile alivyopamba, yaani maua aliyapatia.
Kwenye swimming shoga yangu niliwashwa. Nilitokwa mapele, yani surua sio surua, tete kuanga sio tete kuanga shoga yangu.
Na hiyo rangi sasa ndio usiseme.
Yaani ni fanya kama unaniona. Hatari.
Na moja ilikuwa ya chumvi ndo mama yangu.
Shoga yangu. Sijui niseme nina ubuyu, sijui niseme nina kitu gani. Shoga yangu Tariki sikanipigia simu.
Kumekucha.
Kumekucha nini sasa?
Yaani naongea unacheka.
Hamna. Mimi nitegemea yani utaonesha sura fulani hivi.
Nakupigia kisa nini?
Kanipigia akaniomba tuonane. Kweli nikamkubalia, tumekutana. Shoga yangu anaomba msamaha. Yaani kaniambia, yani kaniomba nikae na wewe niongee na wewe umsamehe, kakosea, yani kakili kakosea.
Yaani sina hata mpango na nilishamfuta kabisa. Alafu kwanza unajua nimekuja hapa tupige story. Hizo kwanza namba zake kwanza zimeanzia wapi?
Shoga yangu anatia huruma mwenzio. Yaani anaongea yani hadi machozi yanamlengalenga hivi, yani shoga yangu kakosea na kakili. Yaani kwa ninavyomuona, yani vile alivyokuwa ananilalamikia anakupenda. Yaani Tariki kweli anakupenda. Yaani hadi anatia huruma. Yaani hadi machozi alikuwa anamlengalenga. Kateleza. Mpe chance tu yani ya awamu ya pili.
Okay. Kwa hiyo unaona hilo nikifanya itakuwa sahihi?
Yaani shoga yangu anatia huruma Tariki. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anaongea, yaani kabisa ile unaona mtu yani anaongea kwa hisia. Yaani anakimaanisha kile anachoongea. Kwa shoga yangu mimi naomba yani umpe chance ya pili. Msamehe, mkae muongee, myamalize, muishi kama mwanzo.
Yaani ni ngumu bana. Yaani ni ngumu kwa kweli.
Bwana, nakuomba. Yaani mfikirie, fikiria hichi ninachokuambia, yaani yeye ndo kaongea haya maneno. Msamehe shoga yangu. Anakupenda.
Basi sawa. Sawa.
Yaani hata usilifikirie lile libonge, maana litakuharibia mudi. Wewe jali mwenzio anataka nini, muyaongee, yaishe, muwe kama mwanzo.
Sawa. Ngoja tu nikuhamishe shoga yangu.
Kweli. Hapo sasa nina amani, maana mnanihangaisha mwenzenu. Yaani leo Dina, kesho kanifuata Tariki. Mnipumzishe na mimi jamani.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua,